Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako nataka kutambua pia kiongozi wetu wa bunge la Seneti, Mheshimiwa Madzayo, jaji mstaafu Madzayo. Pia nataka kutambua Mheshimiwa Farah Maalim yuko na sisi hapa, former speaker na mbunge wa Dadaab constituency. Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia, ningependa kuchukua nafasi hii pia kukushukuru kwa kualika sisi kama Waislamu katika futari wa Ramadhani huu. Mheshimiwa Rais, sisi kama Waislamu wengi, unajua mimi nawakilisha wasiokuwa Waislamu. Wengine wakiona tu jina yangu ndio wanaona mimi ni Muislamu, wengine wanafikiri mimi sio Muislamu. Lakini tunashukuru sana kwa sababu Waislamu, Rais, wamepata shida in many governments before. Lakini kwa serikali yako tumeona mabadiliko. Tumeona kama Waislamu wamekuwa mainstreamed kwa serikali yako, Mheshimiwa Rais. Na hiyo we cannot take it for granted. Tunasema asante sana. Waislamu walikuwa wanabaguliwa zamani sana. Wameonewa kwa muda mrefu kutoka wakati wa uhuru mpaka sasa hivi. Lakini wakati huu kwa miaka 3 hii ambayo umeongoza hii nchi, Mheshimiwa Rais, nimesikia wakisema wameona mabadiliko na wameona ya kwamba wamejihisi sasa hawa ni Wakenya kamili, sio second class citizens. Mheshimiwa Rais, tunavyojua kura ya Waislamu sio chache. Ni vile tu Muislamu bado hajasimama kama rais. Na mimi ndo nina mpango ya kusimama baada yako, Mungu akikubali. Kura ya Waislamu ni nyingi sana. Na hii mwaka inakuja, election inakuja hii ya 2027, Waislamu wote kwa amri, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu watakupigia kura. Wale wako katika vyama tofauti tofauti wote watakuja pamoja, wale wako UDA, wale wako ODM. Tutahakikisha ya kwamba Waislamu wote kura yao safari hii imehesabika, kwa sababu kuna wengine mimi nawajua hapa Kenya wanadharau Waislamu, wanafikiri ya kwamba kura ya Waislamu ni chache, haitoshi mboga. Lakini hii uchaguzi inayokuja ndio tutahakikisha, tutawaonyesha ya kwamba kura yetu ni kura ambaye inaweza fanya mtu apite. Kwa hiyo machache, Mheshimiwa Rais, mimi nimeshukuru sana, nimesema asante kwa ukarimu wako ya kuleta Waislamu pamoja, na tutaendelea hivyo, tutakuunga mkono. Mimi party leader wangu yuko hapa, Mheshimiwa Dr. Oburu Oginga. Sisi, Mheshimiwa Rais, mimi vile unavyoniona nimechaguliwa miaka 25 watu ambao sio Waislamu. Hiyo ndio ile Kenya tunataka, ambayo Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanaishi pamoja na wanakaa kama mandugu na madada. Na wewe ndio mfano mzuri kwa sababu umeweka wote pamoja. So kwa hayo machache, asante sana Mheshimiwa Rais, na tutaendelea kuunga mkono ili tuhakikishe ya kwamba nchi yetu imeenda mbele. Kwa hayo machache naweza sasa kuna nimeombwa nialike waziri wetu Mheshimiwa Salim Mvurya aje achukue usukani kutoka hapa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, kiongozi wa chama cha ODM Daktari Oburu Odinga, mawaziri mwenzangu Aden Duale, Spika wa Senate Amason Kingi, gavana wa Mombasa na magavana wote, wajumbe na makatibu na viongozi tofauti tofauti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Your Excellency, naomba tu dakika moja niwasimamishe makatibu ili pia tuweze kuwatambua kwa sababu pia wako miongoni mwetu. Tuna katibu wa mambo ya uchukuzi Mohamed Daghar ambaye yuko hapa, katibu wa mambo ya Research and Innovation Professor Shaukat, Katibu katika cabinet Dr. Idris, tuko na katibu wa mambo ya usalama Daktari Raymond Omolo, tuko na katibu wa vijana Fikirini, tuko na katibu wa special programs Ismail, na pia kama kuna wale board chairs, simameni tu, sitawataja majina, muonekane board chairs na wale wakurugenzi wengine, just wave where you are, ujulikane uko hapa. Mabalozi, naona balozi hapo, simama tu wave. Asante sana, asanteni sana, asante sana balozi hapa Hussein Dado. Your Excellency, kabla sijasema jambo moja, nataka kumwalika Mheshimiwa Duale, pia naye waziri wa mambo ya afya aweze kusema machache. Karibu sana waziri.
Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Ruto, Senator and Party Leader of ODM, mzee wetu Oburu Odinga, governors and leaders. Your Excellency, yangu ni machache sababu leo ni yako, wewe ndio utaongelesha Waislamu. Si mara ya kwanza, uliongelesha miaka zote wakati wa mwezi tukufu ya Ramadhan, na leo ni fursa nzuri sababu umeilete Mombasa. Your Excellency, let me be very honest. Since independence, the dignity of the Muslim community has never been achieved until you came to power. Our numbers were suppressed, our census were cancelled, tumenyimwa pasipoti, tukanyimwa ID card, and that is why under your leadership, mwaka huu ndio watu next election ndio watajua kama tuko na kura ama hatuna. Na kwa mahali nyingi nimesema ile kosa pekee, kumalizia, ile kosa pekee watu wanasema umefanya is because you said Kenya must be one, everybody must be treated equally under the constitution, under your leadership. Hakuna kubagua kabila hii, dini hii, eneo hii. That is what we have seen under your leadership and Your Excellency. And we on behalf of the leadership of the Muslim community, across those who are here tonight and those who are watching us in our country, we want to say that we will remember you even after you leave office. We will remember you. And we have written somewhere what you have done to the Muslim community, from resource allocation. Na juzi nilisema nataka Mheshimiwa Oburu asikie na watu wa ODM. The only two groups ambaye tangu independence wametengwa ilikuwa ni Pwani, wafugaji na Nyanza. Nyanza walikubali kuwa opposition. Sisi watu wa pastoralist na watu wa coast tulibaguliwa sana. Your Excellency, mwaka huu ile pasipoti ulifungua. This year hakuna hujaji amekosa pasipoti. Hakutoka Mombasa alipewa hapa. Hakutoka Garissa alipewa, watu wa North Eastern walipewa Garissa. For the first time is under your leadership. So that our dignity has been restored. And we will say it, na mwisho tuko na wewe. We will go to every village. Na usibabaishwe, Your Excellency. Usibabaishwe na watu wengine. Mrengo imekuwa tofauti, mrengo mbili, mrengo ya ukabila, ya chuki, ya kugawanya Kenya, na mrengo ambaye wewe na Dr. Oburu mnaongoza ya kuunganisha Kenya. Asante sana.